Mtu ambaye hana marafiki wengi, ana circle ndogo, huyu ni mtu ambaye ni imara sana, ni mtu ambaye amejipambanua, ambaye ameshagundua badala ya kupoteza muda wangu kuwa na mzunguko wa watu walionizunguka wengi ambao tunasalimiana kinafiki kila saa, tunapotezeana muda, lakini kila mtu ana time yake. Inapotokea mazingira magumu, kila mtu anakimbia kwa ajili ya kuponya nafsi yake. So alichoamua, badala ya kupotezeana muda, ameamua kubaki na circle ndogo kwa ajili ya kujijenga na kujenga kitu anachoona ni sahihi kwenye maisha yake. Na mtu huyu ambacho kinamtofautisha na watu wengine ni kwamba anakuwa amegundua kwamba only thing ambacho nahitaji ni kupata peace of mind ambayo itaniwezesha mimi kusimama na kuweza kujijenga badala ya kuwa na drama ambazo sio za lazima. Na kati ya kitu ambacho inakuwa ni siri ya pekee alionayo huyu ni tunaita ni clarity, ule uhakika juu ya jambo ambalo alifanya. Ndio maana inakuwa ni sahihi na ni rahisi yeye kuweza kubuild something very successful, kwa sababu anajua ninajua ninachokifanya, nitafocus na hichi kitaletea matokeo, badala ya kukaa katikati ya drama na vitu visivyoeleweka, anaamua kufocus na vitu ambavyo anajua vitanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na mtu wa namna hii ni ngumu sana kumvunja, ni ngumu sana kumwattack, kwa sababu hana muda wa kukaa na wewe kuanza kuongea politics, si siasa, si michezo, si vitu vimekuaje, imezunguka imerudi. Hapana, mtu wa hivi ni mtu ambaye anakuwa ni hatari, strong na anaweza kubuild kitu ambacho kinaweza kumletea matokeo mazingira ambayo watu wengine ni ngumu kuleta matokeo. Na hiki ndo kitu pekee kitakachokufanya wewe kijana kuweza kubuild business, kubuild biashara, kutengeneza kampuni na kujenga kitu ambacho kitakuwa ni legacy yako the more unavyokuwa aged. Lakini pia itakupa uhuru wa kiuchumi, uhuru wa muda. Na kwa sababu gani? Utakuwa umetumia muda wako badala ya kupoteza kutumia na kuspend na vijana na watu wa rika lako na watu ambao unaona kabisa hawa ndio watu wangu ama rika langu, ukaamua kuspend mwenyewe na kujenga kitu chako. Watu sahihi ambao wanatakiwa kuja kwako watakufuata, badala ya kuspend na watu ambao unajua kabisa hawa they wasting my time, na watu ni watu ambao unajua kabisa hakuna kitu atakacho kutoa hatua kufikisha kutoa hatua moja kwenda nyingine. Utabaki pale pale umestuck, kwa sababu utabaki na yale yale mawazo, ideas zile zile na mazingira yale pale. So ili uweze kutoka hatua moja kwenda nyingine, inapaswa kuwa mtu huyu ambaye ameamua kujenga cycle yake ndogo yeye na yeye. Unaona, wazungu wanasema it's me and I only, wewe na wewe na cycle ya watu wachache ambao unajua hawa watanisaidia kwenye kufanya vitu vyangu vya msingi ambavyo napambana navyo kuweza kufanya. Hiyo ni mbinu moja ambayo unaweza kuitumia kujenga empire, iwe ni kwenye biashara na kwenye engo yote ile ambayo unataka kuifanya. Inakutoa kwenye noise, inakubaki kwenye sehemu sahihi, unapata umakini wa kutazama na kusikia kitu ambacho unatamani kusikia ili kupata matokeo kwenye kitu chako. So kama uko hapa na huja subscribe kwenye hii channel, unapitwa na vitu vingi sana. Hakikisha una subscribe kwenye hii channel, hakikisha unawasha alama ya kengele, kwa sababu tutakuwa hapa kila siku, kila siku kwenye hii channel ndani ya mwaka mzima wote huu 2026. Kuanzia sasa hivi mpaka mwishoni 2026 tutakuwa hapa kila siku, kila siku tunafundisha, tunaelekeza, tunaelekeza hatua hatua, taratibu taratibu, kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Namna gani unaweza kuwa mwanaume, namna gani unaweza kusimama, especially kwa mwanaume, namna gani unaweza kujenga msingi wako, namna gani unaweza kuwa peke yako na kujenga kitu chako, badala ya kuwa katikati ya watu ambao unajua hamna kitu wanachokujenga, hamna kitu ambacho wanakuongezea. Every day wanakudrain energy, wanakupotezea muda. Ili kuweza kujitofautisha na hao, inabidi kusubscribe kwenye channel kama hizi ambazo unajua sasa hawa ni watu ambao wana kitu ambacho mimi nakihitaji kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hakikisha umesubscribe channel hii, hakikisha ume turn on notification ili kila tunapoweka video unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu.